Mozambique 2030, London, Milton Keynes, Saturday, Arusha, 30, Malawi, tarehe 1. Bye bye.
Umemwona Harmonize hapo akiwa na timu yake, namuona meneja wake Jembe ni Jembe, lakini pia yupo meneja na mpenzi wake Kajala. Namuona pia Mchopa ambaye ni meneja na DJ wake DJ7, lakini pia kuna baadhi ya members wengine ambao siku zote anakuwepo nao kama sehemu ya timu yake, walinzi pia bila kuwasahau. Lakini umeona hapo ni airport ya hapa nyumbani Tanzania, na wanaanza safari kwa kutumia private jet, ndege binafsi, sio mchezo. You can imagine yeye na timu yake tu wameamua kuchukua ndege yao binafsi kwa ajili ya kwenda kwenye hizo shows. Sifahamu kama ndo ndege ambayo pengine wataitumia kuzunguka kwenye nchi zote hizi ama ni aje, lakini kwa hiki ambacho kinaonekana ni kwamba wako kwenye hiyo private jet, na ametangaza kwamba tarehe 23 ya mwezi huu, ina maana ni siku 3 kutoka leo hii, atakuwepo pale Msumbiji Maputo kwa ajili ya show. Akimaliza hapo tarehe 24 atakuwepo UK, huko Uingereza. Tarehe 30 atarudi Tanzania ambapo Arusha sasa atakuwepo huko, lakini tarehe 1 ya mwezi wa 10 atakuwepo nchini Malawi. Amemalizia kuandika Septemba, akaweka bag ya mula, bag ya pesa, kwamba ni mwezi wa kukusanya pesa. Unaona hiyo schedule hapo kwamba sehemu zote hizo ambazo anazunguka ni kwa ajili ya kwenda kuingiza mkwanja. Na mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri sana kwake kiukweli. Ukiangalia pia maisha yake amekuwa busy sana, amekuwa ni mtu wa vitu vingi sana. Hivi karibuni tumemwona akiwa mashambani huko na akisema kwamba amefanya uwekezaji na akiwahamasisha pia watu wengine kwamba wafanye uwekezaji kwa sababu kuna maisha baada ya muziki. Lakini pia leo hii unaona yuko na timu yake yote hapo, wanasafiri tena kuenda sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya shows. Yote hii ni kuendelea kukusanya mikwanja ama kuingiza pesa, na ndio maana anasema kwamba mwezi huu wa 9 ni mwezi wa pesa mula, au vipi? So kama upo kwenye maeneo tajwa kwa maana ya Maputo, UK pia Malawi pamoja na Arusha Tanzania, Harmonize kwenye hizo tarehe ambazo umekwisha zisikia atatembelea huko kwa ajili ya kuja kutumbuiza ama atakuwa na show katika maeneo hayo. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.